Na Nabii Joseph Mbugua Wanjiru wa kanisa la Calvary Assemblies of God la jijini Dar es Salaam anashikiliwa na polisi akituhumiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Jumanne Muliro amethibitisha kushikiliwa kwa nabii huyo anayedaiwa kuwa si raia wa Tanzania. Mwandishi wetu Sam Mahela amelifuatilia kwa karibu suala hilo.
Baadhi ya waumini wa kiongozi mmoja wa dini jijini Dar es Salaam wamemlalamikia kiongozi wao aliyejulikana kwa jina la Nabii Joseph Mbugua Wanjiru wa kanisa la Calvary Assemblies of God, wakisema amewatapeli fedha zao kwa madai ya kuagiza kutoa fedha zao ili aziombee kisha atawarejeshea, jambo ambalo ameshindwa kutimiza. TBC baada ya kupata taarifa ya sakata hilo imefika kituo cha polisi Mbezi Louis jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa zinasema nabii huyo alishikiliwa na polisi Jumatatu jioni alipofika katika kituo hicho, lakini baada ya muda mchache akaachiliwa licha ya kufunguliwa kesi ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Tuliamua kufika eneo la Mbezi Louis ili basi tuweze kujua kiundani zaidi, na ni vyema sasa tuzungumze na baadhi ya watu wanaodaiwa kutapeliwa.
Nimetapeliwa 600,000.
600,000. Wewe au mke wako?
Mke wangu.
Alimwambiaje mke wako huyu mchungaji?
Alimwambia lete akiba ulionayo tuje tuiombee. Baada ya siku mbili tatu kumzungusha, akamwambia zile zimeungua na moto.
Zimeungua na moto wapi?
Mlimani.
Kutapeli shilingi ngapi?
Shilingi 200,000.
200,000.
Ndio.
Kwa nini alikwambia nini? Kwa ulete kwa sababu gani?
Nataka aziombee. Akishaziombea hachukui hata shilingi, ananirudishia. Kilichotokea pale, ananiambia mama usiogope, wewe nenda ukalete tu hizo hela. Akamleta mwenye bodaboda. Mwenye bodaboda akaniambia mpeleke umama ili akachukue hela nyumbani. Baada ya hapo akaniambia kwamba nisiangalie nyuma. Nikaondoka nikawa nasononeka usiku nalia. Kwa nini nani mchungaji ni mchungaji kanitapeli?
Mtazamaji, kutokana na sakata hili TBC iliamua moja kwa moja kufika eneo la Mabibo Hostel ili basi tuweze kuzungumza na muhusika, na tumefika moja kwa moja katika kanisa la CAG Glory, wao wanajiita kisima cha uponyaji, ili basi tuweze kuzungumza na Nabii Joseph Mbugua aeleze kwa kina kile anacholalamikiwa, lakini kwa bahati mbaya tumekuta hayupo, lakini ametuambia kwa njia ya simu kwamba yupo eneo la Mlimani City. Basi sisi TBC tunatoka moja kwa moja hapa hadi eneo la Mlimani City ili aweze kuweka uwazi kuhusiana na sakata hili. Licha ya TBC kufika eneo la Mlimani City kwa lengo la kukutana na Nabii Joseph Mbugua Wanjiru ili kuzungumzia tuhuma hizo, alitokea ndugu yake ambaye anadaiwa kuwa ni raia wa Kenya aliyedai yeye ndiye Nabii Mbugua, lakini aliposhtukiwa ndipo akaanza kutoa vitisho ili kuzuia kazi isifanyike, lakini hakufanikiwa. Nimefika kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Jumanne Muliro ambaye ameeleza kushikiliwa tena kwa nabii huyo, huku jeshi la polisi likifanya uchunguzi kuhusu ukweli wa huduma yake na uhalali wa uwepo wake hapa nchini.
Mtu huyu amekamatwa kwa tuhuma za baadhi ya waumini kulalamika kwamba amejipatia pesa zao, lakini katika misingi ambayo ni ya udanganyifu. Kwa hiyo baada ya malalamiko hayo tumechukua hatua za haraka za kumpata mhusika na mahojiano ya kina yanafanyika, lakini pia tutafanya uchunguzi wa kina kwa sababu mtu huyu ni Mkenya, tuone ameingiaje. Tutashirikiana na idara zingine za serikali.
Kwa kuwa sakata hili sasa limefika katika vyombo vya sheria, tunaacha sheria ifate mkondo wake. Kutoka katika kanisa la CAG Glory, wanajiita kisima cha uponyaji, Sam Mahela, TBC.